Hash Movie Recap. Tunakuja na picha yetu ni ya mtoto wa maajabu. Unaona sasa hapa tunaona kuna maaskari kibao, mbwa nini, unaona wanahangaika huku na huku kama kuna kitu hivi kimezingua. Alafu tunaona kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Jaki, kama anashangaa, anaweka mikono kichwani, kachanganyikiwa fulani hivi. Mara huku maaskari nje kuna ving'ora bwana, kuna binti mmoja anaitwa Milka kagraduate anamaliza chuo, lakini alikuwa ni mke wa mtu, pia alikuwa na ujauzito mkubwa tu. Kafika kwa dada yake ambaye anaitwa Anabella. Anabella ni mdogo wake na Milka. Milka ndo mkubwa, Anabella ndo mdogo. Sasa Milka akawa anaandaa pale, anapekipeki nguo, anaondoka. Lakini sasa mdogo wake Anabella sema, jamani dada, mbona unaondoka hivi jamani, ungekaa hata wiki moja tukaendelea kuenjoy hapa mbona unakimbia kimbia hivyo? Sasa bwana mimi namwahi mume wangu, alafu niko karibia kujifungua, niko kwenye siku za mwisho mwisho za kujifungua, kwa hiyo inabidi niwahi. Unaona bwana, akasema ah, basi dada, mimi nitakumisi sana, lakini ukifika tujaribu kuwasiliana, usinisahau dada yangu, nakupenda sana, nakupenda dada yangu, nitakumisi. Sasa akaja Tom ambaye ndo mme wake Anabella, anakuja kumchukua shemeji yake kumpeleka huko nyumbani kwa mme wake, unaona. Basi bwana Anabella akambusu pale, Tom akamuingiza kwenye gari Milka, ndo safari inaenda, anampeleka nyumbani kwa mme wake. Haya, wamefika nyumbani pale, unaona kuna Beni ni shemeji yake Milka ambaye ndo mdogo wake yule Jaki, mme wake Milka. Wakafika pale, wakaweka vitu ndani pale, unaona safari ishafika, washafika nyumbani, kakuta dai bwana Jaki kapendezesha chumba vibaya mno, kwa sababu yule mtoto anayekuja na yule mwanamke naye kamaliza chuo, ndo familia inaanza sasa. Wakapiga stori pale, jamani, umetengeneza kitanda kizuri, alafu umepiga rangi nzuri, ah, we fundi wa kutisha bwana, nakupenda sana mpenzi wangu, unajua yani, alafu nilikumisi, lakini ngoja nikwambie kitu, nataka kwanza nikaoge, alafu nikishamaliza kuoga tupige story fresh. Basi Milka akaenda bafuni akaenda kuoga. Sasa wakati anaoga pale tumbo likaanza kufurukuta, hali ikaanza kubadilika. Ina maana muda umefika, uchungu. Unaona uchungu unaanza kumsumbua sana. Huyu anaendelea kupiga rangi kupendezesha chumba kwa sababu Milka anakaribia kujifungua. Mara Milka anapiga kelele, Jaki, mume wangu, mume wangu. Oh, Jaki akamchukua akampeleka hospitali. Tayari tunaona wako hospitali pale, anaongea na manesi, bwana jamani, hakikisha mke wangu anajifungua vizuri, ana hali mbaya. Unaona manesi wakamchukua wakampeleka theater. Unaona baada ya kumpeleka kule sasa anaongea na dokta, dokta, vipi bwana, mke wangu anaendeleaje? Kashajifungua? Akasema mke wako bwana ana hali sio nzuri, inabidi ajifungue kwa operation, inabidi tumfanyie operation, lakini kujifungua kwa hali ya kawaida itakuwa haiwezekani, ila usijali, atajifungua salama na maendeleo yake ni mazuri, wala sio mabaya, usiwe na wasiwasi, wewe tulia tu. Akasema haya basi bwana. Milka kashafikishwa pale kwenye chumba cha upasuaji, unaona wanamuandaa sasa pale, unaona anapigwa ganzi. Kwanza kumpiga ganzi ilikuwa ni kasheshe, ganzi haifanyi kazi, kila wakipiga ganzi bwana haifanyi kazi. Mwisho wa siku ikaanza kufanya kazi, lakini inafanya kazi inakata. Unaona wakamuandaa sehemu ya kumfanyia operation. Ni kweli ikabidi afanyiwe operation, apigwe kisu na kutolewa mtoto. Sasa wamechana, wakati wanapiga operation bwana wakafanikiwa kumchomoa yule mtoto. Mtoto wakati anakatwa kile kitovu, unaona hadi umeme unakatika. Jamaa alikuwa amebeba vitu hadi vimetikisika, vingine vimedondoka. Ni maajabu. Yaani mtoto anaonekana kama ni wa maajabu. Sasa dokta akawa anatoka chumbani kuweka vifaa vyake, anaangalia chini kama kakanyaga damu, damu zipo kibao tu pale kwenye sakafu. Ah, kwani hapa ni kitu gani kinaendelea? Mbona hata sielewi. Dokta ikabidi aende kuchungulia kwenye chumba cha yule mama aliko, bwana alichokiona kule, odi wote imetapakaa damu, madokta wote wamekufa, yaani wote washafyekwa, lakini yule mama na kile kitoto ni wazima. Ikabidi wampeleke mama wamhamishe kule fasta wakamhamisha pale. Sasa mme wake Jaki anaangalia, vipi mke wangu anaendelea? Akasema mke wako bwana ni mzima na mtoto ni mzima, lakini kilichotokea kule ni ajabu. Mpaka huyu anashangaa Jaki, mbona watu wanakimbia, nini kilitokea? Akasema jamani, madokta wote walioshughulika kwenye hiyo operation wamefariki. Tunamuona sasa afande na yeye anaangalia, anachanganyikiwa, ni nini kilichofanya mauaji kama haya ya halaiki, yani watu wamekufa ovyo ovyo kwa dakika sufuri na hakuna aliyeona ili swala. Polisi wanaingia pale na maambulensi, unaona wanaanza kukagua mle kila sehemu, naambiwa wanakuja na mbwa kama pale tulivyoanza kwenye mvi, wanaanza kuangalia hapo wanakagua wapi. Sasa huyu afande Donald anaanza kuja kumuoji, anaamua kumuoji nini kilichoendelea wakati anajifungua na aliyefanya mauaji ni nani. Ikaonekana yeye hakuona kitu na alikuwa hajitambui, hadi mume wake akasema ah, Huyu unamuulizia lakini alikuwa amepigwa ganzi, unajua alikuwa anafahamu. Kwa hiyo nafikiri atakujibu nini? Sasa Donald akaahidi bwana yeye atarudi ili aendeleze mahojiano kwa sababu hili ni hali haijawahi kutokea, ni kitu cha kushangaza, watu wamekufa wengi. Sasa wakati wanarudi nyumbani, akawa anasikia taarifa, unaona, kwamba mauaji yametokea ni makubwa sana. Wakati wa kujifungua mwanamke mmoja amejifungua, lakini madaktari wote wamekufa na manesi hospitali nzima. Sasa huyu mtoto inaonekana ni wa maajabu. Taarifa za habari zikawa na trend kutokana na hiyo habari iliyotokea kule, watu walivyouawa. Sasa amefika nyumbani pale, yule shemeji yake akamkaribisha mtoto yule mlemavu huyo, unaona. Huku mkuu wa kituo Michael akawa anaambiwa na Donald kuhusu yaliyotokea kule. Sasa mwanamke huyu akanachukua vitu vyake anaweka kule kwenye sinki, anakumbuka ile picha ile iliyotokea kule hospitali, yale mambo yaliyotokea ni ya maajabu mpaka ule mshono ukastuka, unaona. Akawa anaangalia akafikiria, hii ni kitu gani inaendelea hii, mbona ni maajabu haya eh? Lakini akaona sawa bwana, akapuuzia. Anatoka akamkuta mke wake pale Jaki anaendelea kumbembeleza mtoto, mtoto analia, unaona. Kufika pale anamshikashika, mara mtoto fasta akamkwangua, mara akamtoa damu. Sasa wakaangalia, huyu mtoto jamani, mbona anakucha kali hivi? Yaani ananikwangua kama kiwembe, vipi tena? Alafu mtoto analia, anatoa kilio vibaya mno. Akishafanya tukio ni kilio vibaya mno, utafikiri siku kafanywaje, unaambiwa. Sasa mama mtu akawa anambembeleza mtoto na huyu bwana akaamua kwenda kwenye shughuli zake. Sasa huku bwana Milka anajaribu kumpigia dada yake simu, dada yake hapokei, kama kajifungua mbona hatuwasiliani hapa akipokea simu. Sasa tumuona huyu bwana kachukua mashine ile, anajaribu kutengeneza mashine mbovu haizunguki, akaamua kwenda kuchukua bisibisi, unaona, kuitengeneza ile mashine. Sasa anachukua bisibisi, anakuta kuna mzoga wa panya, alafu mzoga wa panya umetolewa utumbo wote hakuna. Unaona, uko pale akashangaa, huu mzoga umefika hapa saa ngapi na mbona hakuna utumbo, umeenda wapi? Mwamba akaangalia akaona, hapa kuna jambo linaendelea sio la kawaida. Bwana, tunaishia hapa, kile kingine tunakuja kumalizia kesho. Yani msisahau kusubscribe, comment, like na share pia. Nawapenda sana. Ciao.